Inakuanga imepangiwa siku yake. Na mtu asipoelewa kwamba kuna kalenda ya mabaya, hautawahi kuangamiza hiyo kalenda. Kuna kuanga na kalenda ya ubaya uliopangiwa, na saa inaanza kuting, inaanza kupiga ikielekea time na saa na wakati na mwezi ambao mabaya umeyapangiwa. Either yatokee kwa ndoa, ama yatokee kwa kazi, ama itokee kwa biashara, ama yatokee katika afya yako, yanakuanga yamepangiwa. Leo sisi ni Bible inasema let us walk in the light but not in the darkness. Sema amen. Njia moja ya kutembea in the light ni kuwa na understanding ya kwamba unaweza ukapangiwa mabaya na ikawa umengonjewa, hiyo siku ikifika wafungue kitabu, jina lako lisomwe na mabaya ya kupate. Nataka leo tungeuze katika jina la Yesu. Nataka leo tuyafute mabaya tuliyoyapangiwa. Nataka leo tukamate kitabu, ama tukamate faili, ama tukamate hiyo siku, ama tukamate hiyo wiki, ama tukamate huo mwezi, tukamate mwaka ambao wachawi na wabaya wamepanga mabaya ya kuangukia katika jina la Yesu. Hebu sema katika jina la Yesu. Rudia tena, sema katika jina la Yesu. Rudia tena, sema katika jina la Yesu. Kuna saa iliyopangwa na wewe unjui. Kwanza tuingie kwa maandiko kwanza. Kwenye kitabu, tuingie kwa maandiko. Kwenye kitabu cha Zaburi 18. Alafu nitasoma mstari wa 3 mpaka wa 6. Nitamuita Bwana anayestahili sifa,
Hivyo nitaokoka na adui zangu.
hivyo nitaokoka na adui zangu.
6. Katika shida yangu nilimuita Bwana
Katika shida yangu nilimuita Bwana
na kumlalamikia Mungu wangu.
na kumlalamikia. Katika shida zangu nilimuita Bwana na nikalalamikia Mungu wangu.
Akazisikia sauti zangu,
Akasikia nini?
sauti yangu hekaluni mwake.
Akasikia sauti yangu hekaluni mwake. Hebu inua mikono yako mbili katika jina la Yesu.
Kili.
Hebu sema chochote kilichopangwa ili niharibikiwe na maisha, ili niharibikiwe, ili mabaya yanipate, sema hiyo saa, hiyo time niliyoipangiwa ninaiondoa leo. Nimeanza kuiondoa leo katika jina la Yesu aliye hai. Hebu sema amen, amen. Pigia Bwana Yesu makofi mazuri. Wapi transmitter hii? Wapi transmitter?